Kwa sababu yale ambayo yametajwa katika Biblia inastahili ahubiriwe vile Pastor Lai alihubiri kama Ruto ako hapo hapo. Amwambie live, ambie jirani yako wewe ni mwizi. Na wakati alikuwa na Abdulsamad karibu yake. Kwa hivyo Abdulsamad aliambia Ruto wewe ni mwizi. So other churches should also do the same. Chairman, nataka kuanza na Ruto, kanisa na sadaka.
Ifanye iume hivi.
Katika kitabu ya Hosea 4:18 wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kaka usiende.
Na kwa kutoa sadaka simlaumu Rais Moi, kusitaumu William Ruto, na laumu kanisa.
Proceed.
Biblia inasema wakati
Ni sawa, ni 4:6. Alikuwa pale pale kuhosea. Sawa kambi. Wewe ni Muislamu Kristo kambi.
Hosea 6:18. Thank you. Wanasema siku ya hukumu, hukumu itaanza na kanisa. Kwa hivyo hukumu ikija haitaanza na Ruto, itaanza na hawa watu ambaye wanahubiri makanisani ambaye Ruto anapeleka pesa. Katika kitabu ya Yakobo anasema hivi, ulimi ni kiumbe kidogo lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hivyo kila kitu kinamsaliti na kinamuuza President William Ruto ni ulimi wake. Ruto ana ulimi mbaya na mchafu. Kwa hivyo mimi naomba wale washauri wake wa kwanza, advisors of the president, Itumbi, Moses Kuria, please, can you get a vocal regulator for our President William Ruto for him to minimize how much words he's saying to the people of Kenya? Kwa sababu imefika mpaka wanyama wanakataa neno yanayotamkwa na William Ruto. Wanyama wanakataa. What about you? Kanisa wamekuwa nafiki kwa sababu yale ambayo yametajwa katika Biblia inastahili ahubiriwe vile Pastor Lai alihubiri kama Ruto ako hapo hapo. Amwambie live, ambie jirani yako wewe ni mwizi. Na wakati alikuwa na Abdulsamad karibu yake. Kwa hivyo Abdulsamad aliambia Ruto wewe ni mwizi. So other churches should also do the same.
Honorable member, Chaka.
Other churches should also do the same and preach the real gospel of the kingdom of God to William Samoei Ruto. Sana sana kwa midomo yake kile ambacho anatamka. Nikiachana na hayo, sitaki kuingilia dini sana kwa sababu wako na dosari, kwa sababu Professor PLO Lumumba amesema Christianity has become a multi-billion shillings enterprise. They no longer preach the gospel. They preach the gospel for 3 minutes and about money for 3 hours. That is what they do. I live.
Nikiangalia ile kinaweza mlaumu Ruto, si mambo na kutoa pesa katika kanisa, hata akatoa milioni 50, lakini siri yenye najua kwa Mungu, unapotoa fungu la 10, unapotoa sadaka, usitoe ukijipiga kifua na kusema nimetoa pesa fulani. Huo ni unafiki mbele za Mungu. Na kama kuna chukizo Mungu chukizwa nacho ni kitu kama hicho, ya kuja kusema ya kwamba hati wewe unatoa pesa na kujipiga kifua, nimetoa milioni 20, na nikitoka hapa, manake naona mnanikejeli, nikitoka hapa naenda kutoa zingine.
Summarize.
Huo ni ufalme wa kujipiga kifua na utashushwa ndugu. Mimi namwambia Mr. President, utashushwa. Badilisha tabia, badilisha mambo inaweza fanya ikapendeza Mungu. Usijionyeshe kwa wananchi.
Thank
Hiyo ni siasa, hiyo ni kampeni.
you.
Hiyo ni kampeni katika kanisa. Weka kwa bahasha, patia wazee wa kanisa.
Wachambue pesa, lakini sio mambo ya kutangaza. Ukisema unaweka media hapa hivi, unaweka media wakichukua nini wakati unatoa pesa.
Thank you, thank you. Nyanya tatu hiyo.
Kwa hivyo nataka muelewe ya kwamba utoaji wa pesa sio kutoa ukijipiga kifua. Utoaji wa pesa ni siri yako na Mungu.
Thank you. Thank you.